Huko Saudi Arabia. Sisi tunataka kusema hivi, huyo ni Mkenya na ameshikwa huko Saudi Arabia, na hapa hivi pia tunaona kuna Waarabu wako hapa katika taifa letu la Kenya. Sisi tunasema kama hawatamwachilia arudi, hiyo vitisho wanamtishia ati ya kumnyonga, hata sisi pia wenye wako hapa Kenya tutawashughulikia, maana sahii ni tit for tat, na hiyo ndo kitu yenye iko. Na tunasema kama serikali, nyinyi mnasema ati hiyo 150 million hamwezi toa. Tunasema zile pesa zenye hata ziliibiwa kwa NYS muanze kuchanga, maana kuna wale waliiba pesa NYS wako na pesa. Kuna hizi scandals hizi sijui what and what, hizo pesa zichangwe, huyu jamaa arudishwe Kenya, na kama hatarudishwa, sisi tumesema hata hao Waarabu pia sisi tunaenda kuwashughulikia na haturudi nyuma. Haitakuwa hati Wakenya wananyanyaswa na hatuwezi ongea, kwani Waarabu ni wakina nani? Na wanakaa hapa katika taifa letu na wametufanya sisi watumwa, watufanye watumwa kwao, tena watufanye watumwa kwetu. Hatutakubali. Saa hii tumeshasema ile generation imekuja inaitwa Gen Z, inaitwa fagia, na tutafagia. Hatutakubali tukue tunaishingi tu maisha ya shida, tunaishi maisha ya ufungwa. Tuko kwetu tumefungwa, tuko Uarabuni tumefungwa, wamepatianga mpaka wasichana wetu maumbwa wakilala nazo. Serikali imenyamaza. Mwingine hapa anaitwa Atwoli, Minister of Labor, amenyamaza. Nini yani amesimamia labor ya? Yani Atwoli yeye amenyamaza. Wasichana wetu wanateseka huko Uarabuni, wanalalwa na Waarabu, wanafanywa matendo mengine ya unyama, ati tumenyamaza. Mnasema 150 million haiwezi patikana. Bwana, mnatuchezea bwana. Hizi pesa mnaiba mkificha mataifa ya nje, mnazipeleka wapi? Hii wakati tunasema huyo ndugu yetu lazima arudishwe hapa Kenya, na akinyongwa pia sisi Waarabu tunawakujia, hatutacheka, maana imefika mahali hamtakuwa mkituchezea. Mumejaza hapa watu kutoka nchi za mataifa za nje, tumenyamaza kama Wakenya. Wakenya hawa wanateswa mpaka hapa ndani. Enda hapa Industrial, Wakenya wanateswa, wanapigwa mpaka makofi. Ukiangalia wengine wa Sudanese wanatesa mama zetu hapa wakilala na hao cha nguvu, alafu mnakuja kusema nini? Saa hii tumefika mahali tunasema, Mheshimiwa Ruto, tunasema na serikali yako, whether you like it or not, lazima huyu ndugu yetu arudishwe, na kama atanyongwa, na pia hii serikali haiko. Tumekataa vijana, turudi nyuma, tumechoka. Mtakuwa mkitunyoa kila siku, alafu ni maahadi. Tumesema lazima arudishwe, na hao Waarabu wenye wanakuja kutishia Wakenya, bwana, hii ni Kenya bwana, hii ni Kenya na iko na sheria zake. Kama mnachukua wasichana wetu mwende mwatumie huko, wasichana wetu wengine hata mliua, serikali ilinyamaza, hatujaisikianga. Tunaona hata wasichana wetu tulikuwa tunaona mpaka kwa mitandao, unapata mpaka wasichana wetu wamefika mwisho, hata inafika mpaka mtu anajitoa uhai, serikali haijaiongea, na mnakuja kusema hapa tusi tunyamaze. This time hatunyamazi bwana, this time ni kwa barabara. Chochote kitendeka kwa barabara, kikitendeka kwa barabara, hatuchoki, hatutarudi nyuma, hatutakuwa tukichezewa kila siku, ati kila siku tunachezewa. Ahadi ni za ahadi zimejaa bwana, hata baluni huwa inapasuka bana, ya? Hata baluni pia inapasukanga bwana, unaweza ipuliza na ipasuke. Tumeshachoka hata sisi, tumefika mwisho, na hii wakati haturudi nyuma, na lazima tutapigania taifa letu, na lazima watu wetu wako huko nje watakuwa wanarudi wakiwa sawa. Sasa kwa hivyo tuseme hata wenye wameenda Haiti tuandae kwenda kubeba majeneza airport. Mapolisi wetu wenye walienda Haiti tuandae kwenda kubeba majeneza. Kwani sisi wa Kenya tutakuwa wanyonge mpaka lini bana? Tutakuwa wanyonge mpaka lini? Tulifukuza mzungu akatoka hapa. Hii unyonge imetoka wapi? Sisi tunasema hivi kama Wakenya na kauli moja yenye tunasema sisi haturudi nyuma. That's why I call myself Heart of Lion. Haturudi nyuma. Na sasa tumesema tumekubali kufa kupona.
Hata wazee wenye walipigania taifa la Kenya uhuru, wale walikufa walikufa, wenye walibaki wako wanatupatianga historia chenye kitendeka. Hata sisi tutakufa na wenye watabaki watapatia watoto wetu historia yenye imetendeka. Haturudi nyuma. So kwa hivyo nikimalizia, ninasema hivi, wewe Mudavadi, sisi tunakuangalia. Hii maneno unajaribu kuongea, unasema pea serikali haina pesa. My dear friend, utaenda nyumbani pia wewe, na sijui unafanya nini hapo. Hata kama ni urafiki na Ruto, mimi ni Mluhya na sikutambui. Asante.
Thank you.